Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Ningependa kuwakaribisha katika tafakari ya somo la Injili leo tarehe 6 ya mwezi wa 5, Jumamosi, na juma la 4 la kipindi hichi cha Pasaka. Basi kabla tujaingia katika tafakari yetu, ningependa tusikilize somo la Injili ambalo linatoka katika Injili ya Yohane. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Neno la Bwana. Basi wapendwa, baada ya kusikiliza somo letu la Injili, tutafakari kidogo kwa pamoja neno hili. Na leo tafakari yetu basi itaenda moja kwa moja katika swali la Filipo anapomuuliza Yesu, utuonyeshe Baba, inatosha. Kawaida mwanadamu hamu kubwa alionayo ni kumuona Mungu. Kama Yesu mwenyewe anavyotuahidi wokovu, anavyotuahidi uzima mpya, basi furaha yetu ni pale tutakapofika mbinguni na kumuona Mungu. Ndio maana hata Mzaburi, tukisoma katika Zaburi ya 42, anasema nafsi yangu inamuonea Mungu kiu, Mungu aliye hai. Ni lini nitaweza kwenda kukutana na Mungu? Basi tamaa hii ya kumjua Mungu, kiu hii ya kumjua Mungu ni asili ya binadamu wote. Ndiyo maana Filipo anamuuliza Yesu na kwamba utuonyeshe alipo Baba. Inatosha kujua alipo Baba, nasi basi tutaweza kupata amani ya moyo. Basi ndugu zangu, katika swali hili na katika tamaa hii ya kumjua Baba, Kristu mwenyewe ndiye anatupa sura yake na anasema aliyemuona yeye, aliyemjua yeye, basi amemjua Baba na amemuona Baba. Basi ningependa tuungane na mtu mmoja ambaye alikuwa katika sala yake kumuomba Mungu ili aweze kumjua. Alisema maneno haya: E Mungu, ninasali kwa ajili ya mambo matatu: kuona kwa uwazi zaidi, kukupenda kwa undani zaidi, na kukufuata kwa ujirani zaidi. Basi katika mambo haya tukumbuke kila mara tunaposali, ili Mungu mwenyewe aweze kutujalia neema za kuweza kumjua zaidi, kumfuata na kumpenda upeo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Shemasi Erasto Gabriel Kabogo wa shirika la Wamisionari wa Konsolata, ambaye ninafanya utume wangu katika parokia ya Bikira Maria Konsolata Kigamboni. Tumsifu Yesu Kristo.